Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania, sauti ya matumaini kwa watu wote. Ni furaha iliyoje tena siku ya leo kuungana pamoja na wewe toka tulipoachana juma lililopita. Leo tena tumepata nafasi ya kuwa na mwalimu wa mazoezi ya viungo, si mwingine ni Mwalimu Pius Moremi. Mimi naitwa Mila James. Karibu sana tuwe sote kuweza kujua yale ambayo tumekuandalia hasa katika siku hii ya leo. Pale ulipo, hebu na tuombe. Karibu.
Haleluya. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa fursa ya kipindi hiki cha Afya na Raha. Baba, ukatangulie, Roho wako Mtakatifu atusaidie sisi tunaotoa hii mada hapa studio, lakini pia wasikilizaji na watazamaji wote wakayasikie yale ambayo ni mapenzi yako, ili waweze kutunza afya zao na kuweza kuyatenda yale ambayo ni asili uliyotuumbia. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Sasa leo mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania, sauti ya matumaini kwa watu wote, leo tunakwenda kuangalia mfumo wa uzazi. Mfumo wa uzazi ama kwa lugha ya kitaalamu inajulikana kama reproduction system. Kwa namna ile ambayo mazoezi yanasaidiaje mfumo huu kufanya kazi vizuri, lakini mazoezi pia yanasaidiaje kwa kiwango kikubwa kufanya mfumo huu uende sawa sawia kwa namna ambavyo ulivyokusudiwa. Lakini habari gani kwa yule ambaye asiyefanya mazoezi? Inakuwaje? Mwalimu, tukianza tu pengine tunatamani tujue mfumo wa uzazi ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mfumo wa uzazi ni mfumo ambao Mungu ametuumbia kwa ajili ya kuzaliana. Sasa kuna aina mbili katika mfumo wa uzazi. Kuna upande wa mwanaume, kuna upande wa mwanamke. Upande wa mwanaume ili aweze kuzalisha au ili awe na uwezo wa kuzalisha, basi anapaswa awe na ile afya ya asili tuliyoumbiwa, aweze kuwa na mbegu za kutosha, lakini katika kuwa na mbegu za kutosha aweze kuwa na ile asili ya mwanaume mkakamavu, lakini pia katika huo uasili wa mwanaume pia mbegu zinapotoka kwenda kuungana na yai zitoke kwa spidi inayotakiwa. Kwanza kwa wingi unaotakiwa, zile mbegu zinatakiwa zitoke kwa wingi, lakini pia kwa kasi inayotakiwa ili kukutana na yai la mwanamke. Hiyo ni katika upande wa mwanaume.
Mwanaume. Ndio.
Kwa upande wa mwanamke, anatakiwa pia aweze kupata mayai yanayotosheleza kwenda kutunga mimba. Mwenyezi Mungu amewaumba kina mama wanakuwa na yai moja kila baada ya mwezi mmoja. Wanakuwa na yai ambalo linakuja kutunga, linakuja katika mfuko wa mimba, katika nyumba ya mimba kila mwezi. Kwa hiyo wana maeneo mawili, kuna yai linazalishwa kulia na kushoto kwenye ovaries, inapita kwenye kitu kinaitwa fallopian tube, inakuja katika ile nyumba ya uzazi. Kwa kila mwezi wana ile siku zao, yai linazalishwa, linakuja, linakutana, kama litakutana na zile mbegu ambazo mwanaume amezituma kwake, then zikikutana ndio zinapoungana zinatengeneza mtoto. Kwa hiyo kwa kifupi tuchukulie mwanaume via vyake vya uzazi vinapokuwa viko kamili na via vya uzazi vya mwanamke vinapokuwa kamili, tunapata mfumo wa uzazi ulio kamili. Na viko vitu vingi ambavyo vinachangia kumfanya mwanaume awe sawasawa na viko vitu vingi vinavyofanya mwanamke awe sawasawa. Hii tunarudi katika ule mfumo wetu tuliojifunza siku za nyuma, mfumo wa vichochezi
Ndio.
au endocrine system. Huu ni mfumo ambao unaanzia kichwani kwenye brain. Kuna kitu kinaitwa hypothalamus. Sasa huu mfumo wa vichochezi unaanzia kichwani kwenye hypothalamus. Then huu mfumo unamwaga vile vichochezi kulingana na mahitaji ya mwili.
Kwa mfano, kama tutakumbuka kidogo, tulikuwa tunasema hypothalamus, unaposikia harufu ya pilau au wali, basi hypothalamus kuna kitu kinaitwa pituitary gland master switch, inakwambia kilichopo hapo mbele ni pilau. Kwa hiyo mate yanaandaliwa, tumbo linaandaliwa kupokea. Lakini huu mfumo pia unasema aha, huyu ni baba anataka kukutana na mama. Kwa hiyo huu mfumo wa vichocheo unasema kinachotakiwa sasa hivi ni vichocheo kwenye via vya uzazi. Kwa hiyo tayari unapata ile release hormone kwa ajili ya hitaji hilo la wakati huo. Kwa hiyo tunasemea mfumo wa uzazi unakwenda sambamba na mfumo wa vichocheo. Ili mfumo wa uzazi ufanye kazi vizuri, ni lazima mfumo wa vichocheo ufanye kazi vizuri, lazima mfumo wa mzunguko wa damu na hewa ufanye kazi vizuri, lakini pia tunaita muscular system lazima na iwe sawasawa. Kwa hiyo misuli.
Misuli.
Kwa hiyo tunasema mfumo wa uzazi unachanganya mifumo karibu mitatu au minne ili uweze kufanya kazi vizuri. Sasa tunaposema hii mifumo mingine inatakiwa pia ifanye kazi vizuri, kama cardiovascular, lazima mapigo yako ya moyo, mzunguko wako wa damu uende sawasawa, kwa sababu via vya uzazi vya mwanaume haviwezi kuwa na asili yake bila kuwa na mfumo sawasawa wa mzunguko wa damu. Ili apate ule uasili ambao unatakiwa, lazima mfumo wake wa damu uwe sawasawa, lakini pia upumuaji, lakini pia muscular system, mfumo wake wa misuli unatakiwa uwe sawasawa.
Wa damu. Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba mfumo wa uzazi unaingiliana sana na mifumo mingine, ni kwa sababu hiyo, kwamba bila kuwa na mzunguko wa damu sawasawa, tayari mfumo wa uzazi unakuwa affected. Kwa mfano, huyu mtu anakuwa na obese au unene uliokithiri, mishipa yake tayari inakuwa ina mafuta mengi. Manake damu itakayokuwa inapita kwenda kuakisi kwenye mfumo wa uzazi, damu itakayokuwa inafika kule inakuwa na kiwango kidogo. Sasa kile kiwango ambacho kinatakiwa kwa ajili ya kuleta ule uasili wa mwanaume kikiwa kidogo, maana yake uasili ule hautafikia kiwango kinachotakiwa. Lakini pia tunasema misuli yake inatakiwa pia, kwa sababu mwili jinsi ulivyo, kikiumia kidole hapa, mwili mzima una respond. Kwa hiyo kama kwenye via vya uzazi kuna shida, maanake mwili mwingine wote utapata shida, mifumo mingine yote itapata shida. Sasa kama mifumo yote itapata shida, basi kutakuwa na ndio maana tunasema tunapokwenda kutengeneza tunapokwenda kuongelea mfumo wa uzazi na matengenezo ya mfumo wa uzazi kupitia mazoezi, tutapitia vipengele vyote hivi vya cardiovascular system au mfumo wa mzunguko wa damu, lakini tutapitia pia mfumo wa misuli muscular system, lakini pia tutapitia endocrine system, mfumo wa kutoa vichocheo ambavyo vinaleta balance ya uzalishaji wa zile hormones au ndio vichocheo vyenyewe.
Ndio vichocheo, ndio.
Kwa mfano kama kwa kina mama ni estrogen, lakini kama kwa kina baba kuna kitu kinaitwa testosterone. Kwa hiyo sasa hivi vichocheo vinapokuwa vinazalishwa inavyotakiwa, ndipo unapokuta mfumo uko sahihi, utungwaji wa mimba utakuwa sawasawa. Pia pale mama anapokuwa ametunga mimba mpaka kwenda kujifungua, basi vile vichocheo vinavyozalishwa kwa ajili ya kutunza kile kiumbe ndani, vichocheo ambavyo mwanamke vinapatikana, kuna estrogen, kuna progesterone, kuna prolactin, lakini pia kuna kichocheo ambacho kinakuja kumsaidia mama wakati wa kujifungua, oxytocin. Kwa hiyo sasa hivi vyote na stress hormone ambayo inakuja kumsaidia mama anapokuwa labor kwenye kujifungua, stress hormone, cortisol inapanda, lakini kuna vitu vinaitwa endorphin au beta endorphin, vichocheo vya kumpa raha anapokuwa na stress ya kujifungua. Lakini pia kuna adrenaline pamoja na noradrenaline. Hivi vyote ni vichocheo viko kwenye mfumo wa endocrine. Kwa hiyo unapotaka kuongelea mfumo wa uzazi, lazima hii mifumo mingine nayo uiongelee, na namna gani hiyo mifumo inakuwa improved au inaboreshwa. Sasa kwa kuanza tuchukulie kwa mwanaume.
Mwanaume ili aweze, tumesema vitu vya msingi vikubwa ili uzazi utokee, mbegu zinatakiwa ziwepo, uzalishaji wa mbegu. Manake huyu mwanamke anatakiwa, huyu mwanaume anatakiwa ale vizuri, ale lishe ambayo inakwenda kusaidia kuweka mbegu nzuri. Lakini mbegu zinapokuwa zimezaliwa katika lile eneo ambalo tulisema ni eneo la via vya kiume, sehemu ya makende, basi ale vizuri.
Mm. Mm.
Lakini katika kula vizuri anapaswa afanye mazoezi. Unapofanya mazoezi unafanya mwili wako usiwe na uzembe. Lakini uzembe ni upi? Hautakuwa na mafuta mengi mwili wako, hautakuwa na kitu kinaitwa obesity. Kwa hiyo maana yake uzalishaji wa zile mbegu utakwenda vizuri. Lakini tunasema hizo mbegu zikishazaliwa katika via vya kiume, via vya uzazi vya kiume, basi zile mbegu zinatakiwa zitoke sawasawa kwa wingi unaotakiwa ili ziweze kutunga mimba zinapokutana na yai la kike.
Mhm.
Sasa tunaposema mbegu zimezalishwa vizuri, zimezalishwa kwa wingi unaotakiwa, kasi ya zile mbegu kutoka kwenda kuungana na yai la mama ni lazima zitoke kwa spidi inayotakiwa.
Ndio. La mama. Mhm. Mhm.
Lakini mwisho tunasema lazima hivi via vya kiume viwe katika uasili ambao tumeumbiwa, katika uimara unaotakiwa kuwa wakati wa tendo lile la ndoa. Sasa kwa mwanaume tunasema hizi hali zote za hivi vitu ili vikamilike, ni lazima awe amekula vizuri na amefanya mazoezi. Yapo mazoezi ambayo tutayaongelea ni special au ni mazoezi maalum kwa ajili ya kutengeneza maeneo ya via vya kiume, yakiwemo Kegel exercise na mengineo.
Mhm.
Tukija kwa upande wa kina mama, tumesema ili mama aweze kuweza kutunga mimba na kuweza kuzaa, ni lazima uzalishaji wa mbegu ambazo tumesema zinafanyika pale katika ile ovary au katika
Mji wa mimba.
yai linazalishwa huku kwenye ovaries, linasafirishwa kwenye fallopian tube na kuja kwenye mji wa mimba.
Mm. Mhm.
Sasa kwenye mji wa mimba pale ambayo ni uterus, ni lazima uzalishaji wa lile yai uwe sawasawa kwa kiwango kinachotakiwa, lakini pia njia ya kulisafirisha hiyo yai iwe sawasawa. Sababu yai linaweza likazalishwa lakini lisiwe na uwezo wa kusafiri sawasawa mpaka kwenye mji wa mimba. Sasa na inapofika pale kwenye mji wa mimba, pia mazingira ya huo mji wa mimba yawe sawasawa, ambayo yana vichocheo ambavyo vinaweza, kwa sababu kwa sayansi kina mama wanakuwa na asidi nyingi kuliko wa baba. Kwa hiyo vinavyozalishwa kwa baba vinakuwa ni alkaline au alkali zaidi kuliko kina mama. Sasa hiyo pH au huo uwiano wa hizo acidity na alkaline pia ni muhimu uzingatiwe, ili hili yai linapokuja hapa, linapokutana na mbegu za kiume, basi likute mazingira yako sawa sawa. Huyu mama ambaye anazalisha hili yai, vile vichocheo vya estrogen ambavyo vinasaidia ili yai litoke pale na lisafirishwe lije katika mji wa mimba, ni lazima kiwango cha kichocheo kiwe sawasawa. Na ndio maana utakuta wale wenye matatizo kidogo ya kutokuwa na uzalishaji mzuri wa kichocheo wanapewa hivyo vidonge vya homoni kuzalisha hizo homoni. Lakini maisha ni rahisi. Huyu anayefanya mazoezi, huyu mama anayefanya mazoezi, moja ya faida ya kufanya mazoezi, una improve au unarekebisha mfumo wako wa vichocheo. Endocrine system au mfumo wa vichocheo unarekebishwa pale mtu anapokuwa anafanya mazoezi. Sasa ukishafanya mazoezi yako vizuri ndani ya siku, ndani ya muda wa nusu saa kwa siku, ukanywa maji vizuri, ukala matunda yako, ukapata protini zako kama kawaida, balanced diet, ukapumzika vizuri, lazima uzalishaji wa kile kichocheo cha estrogen kitakuwa sawasawa. Na kama uzalishaji wa kile kichocheo utakuwa sawasawa, maana yake yai lako linalozalishwa litakuwa la kufaa kwenda kutunga mimba. Kwa hiyo tunasema huu mfumo wa uzazi kupitia mfumo wa vichocheo Unasaidia huyu mama aweze kupata yai linaloweza kwenda kutunga mimba. Na huyu baba ambaye ameweza kula vizuri, ameweza kufanya mazoezi vizuri, yeye pia atakuwa na uwezo wa kutunga mimba, kwa sababu vile viwango vinavyotakiwa ili mtu kutunga mimba tayari vimekamilika. Kwa maana hiyo mfumo wa uzazi unakuwa administered au unasimamiwa zaidi na mfumo wa uzalishaji wa vichocheo, lakini pia mfumo wa mzunguko wako wa damu, cardiovascular system, lakini pia mfumo wa muscular au muscular system na mishipa yako iwe sawasawa. Kwa hiyo ukivichanganya hivi vyote vinafanya mfumo wako wa uzazi unakuwa sawasawa.
Pengine basi sasa tunatamani tujue kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikaathiri mfumo huu usifanye kazi vile ambavyo ulivyokusudiwa.
Asante kwa swali zuri sana hili. Vitu vinavyoweza kuathiri mfumo wa uzazi usiweze kufanya kazi vizuri, kwanza ni maisha yetu, mtindo wetu wa maisha. Mtindo wetu wa maisha wanaita
Lifestyle.
lifestyle au ni sedentary lifestyle au mtindo bwete, Mtindo wa kubweteka. Unapokuwa umeanza kuwa na maisha ya kubweteka, mwili huufanyishi kazi, unakwenda kuharibu mfumo wa uzazi. Kwa nini? Usipofanyisha mwili wako kazi, usipofanyisha mwili wako mazoezi, kwa wale ambao wanafanya kazi ambazo tulisema zina kipimo, kuna kazi ambazo ukizipima zinafanana na mazoezi au activity. Kwa wale ambao unakuta kazi zao zinaweza kupimika kama zoezi, hatuna shida nao. Lakini kwa sisi ambao tuko mjini mara nyingi tunafanya kazi ambazo zinatumia tu akili, kwa hiyo mwili wetu haufanyi kazi. Shida inaanzia hapo. Ukiamua kubweteka, basi mfumo wa uzazi na wenyewe unabweteka. Kimsingi mifumo yote inabweteka, lakini tuko leo tunaongelea mfumo wa nini? Wa uzazi. Sasa tunapoongelea mfumo wa uzazi, maisha bwete, maisha ya kubweteka, maisha ya kizembe yanafanya huu mfumo. Tumesema unapobweteka unaleta kitu kinaitwa obesity au unene wa kupita kiasi. Na unene wa kupita kiasi utaona una madhara mengi. Tulianza kwenye cardiovascular system. Utakuta mishipa yako ya damu inajaa mafuta.
Ndio.
Inapojaa mafuta inafanya damu inayotakiwa kuingia kwenye moyo inakuwa kidogo. Kwa hiyo damu inayotaka kuingia kwenye moyo ikiwa kidogo inafanya moyo pia damu inayotakiwa kutoka kwenye moyo kwenda kwenye viungo vya mwili na yenyewe inakuwa kidogo. Sasa hapa umepata heart attack, huko umepata heart failure. Moyo umevamiwa kwa kupelekewa kinachotakiwa kidogo. Lakini huko baada ya moyo kupata ile damu inatakiwa isambazwe kwenda kwenye mpaka via vya uzazi, kinatakiwa kiwango fulani ambacho kitaweza kufika pale na kiweze kumfanya huyu mwanamume afikie uasili wake. Sasa ukishakuwa na mafuta yanakufanya wewe mzunguko wako wa damu unakuwa hafifu. Lakini pia usipofanya mazoezi unafanya misuli yako inakuwa hafifu, inakuwa wiki. Kuna gonjwa ambalo linaitwa wanaita erectile wanaita dysfunction au mwanaume kutokuwa na uasili wake unavyotakiwa.
Dysfunction.
Sasa haya yote yanatokana na maisha bwete. Unapokuwa umejiachia hufanyi mazoezi, misuli yako inatokea kuwa hafifu. Lakini pia hata utendaji kazi wa misuli yako nao pia unakuwa hafifu. Sasa kinachokwenda kusababisha via vya mwanaume viweze kuwa katika hali yake inayotakiwa ni mzunguko wa damu. Kama mzunguko wa damu unakuwa hafifu, maana yake hata via vya kiume vitakuwa hafifu. Sasa ili uondokane na huu mtindo bwete, shurti tufanye mazoezi. Same applies kwa mama. Mama pia ambaye ana maisha bwete, anakula hovyo, Anakuwa na mwili mkubwa, mwili umejaa mafuta. Uzalishaji wa kile kichocheo cha estrogen unakuwa na shida. Na uzalishaji wa estrogen unapokuwa ni mwingi, mafuta yanakuwa ni mengi, estrogen inazalishwa kupita kiasi au kutokufikia kiwango kinachotakiwa, basi ni tatizo. Maana yake yai mwisho wa siku halitazalishwa. Na kama litazalishwa halitakuwa katika kiwango kinachotakiwa. Na kama yai halikuzalishwa, maana yake ule mfumo wa mama yai kutoka kuja kwenye nyumba ya uzazi hautakuwepo. Ndio maana unakuta kuna tatizo la kina mama wakati mwingine kupoteza siku zao. Unapopoteza siku zako, maana yake nini? Uzalishaji wa lile yai una matatizo. Na kwa sababu una matatizo, then yai linazalishwa vipi liende huku wakati halipo yai? Kwa hiyo mzunguko wake unakuwa shida. Badala ya kwenda ndani ya mwezi mmoja siku 21 au 28 au 30, anaweza akachukua siku 60 na zaidi. Kwa hiyo sayansi zinaonyesha kwamba maisha bwete yanasababisha hata mzunguko wa kina mama unaharibika. Lakini mtu anayekuwa anafanya mazoezi, huyu mama, mzunguko wake wa zile siku zake utakwenda sawa sawa. Na kama mzunguko utakwenda sawa sawa, maana yake uzalishaji wa yai, safari ya yai katika zile siku zinazotakiwa mpaka ufike kwenye nyumba iko sawa sawa. Kwa hiyo hawezi kujikuta katika ule mzunguko anapata shida. Kwa hiyo tunasema vinavyodhuru mfumo wa uzazi kikubwa ni maisha bwete, lakini pia unachokula, chakula unachokula lazima kiwe na virutubisho. Tatizo limefikia sasa hivi watu hawali chakula, wanakula bidhaa. Na unapokula bidhaa, maana yake chembe chembe hai za kwako haziwezi kurutubishwa, kukua au kutenda jinsi Mungu alivyotuumba. Lakini unapokula chakula unapata virutubisho. Kwenye bidhaa virutubisho hakuna. Kwenye bidhaa kuna ladha, si ladha ni kuna testi tu kiwingi, na kuna sukari nyingi, kuna chumvi nyingi, ambavyo hivi vitu vyote ni madhara katika mwili wetu.
Test ndio. Forever.
Flavor. Kwa hiyo sasa tunasema huyu mtu katika mfumo wa uzazi ni lazima ale vizuri, ale chakula asili, chakula chenye virutubisho. Kwa kitaalamu wanaita hizo polyphenols. Tunatakiwa tuzipate polyphenols jinsi inavyotakiwa, vile vinavyopatikana katika mmea vinavyofanya mmea ukue, usiugue mpaka uzalishe, ndivyo tunavyovihitaji tu vile. Wanasema plant based food, plant based food, yani chakula chenye asili ya mimea. Unapokila kile, maana yake vile zile kinga zilizopo katika mmea unaziingiza kwako. Kwa hiyo wewe zitakusaidia pia kuhakikisha chembe chembe hai zako zinarutubishwa na zinakuwa na nguvu na kinga zako zinapanda, kwa sababu usipokula vitu kama vitamin C huwezi kuzipata. Vitu kama madini ya chuma ambayo kina mama wanatakiwa wayapate sana huwezi kupata. Kinga zako zinaongezeka kwa kula matunda, mboga mboga, mboga mboga zenye majani ya kijani, lakini pia cabbage, salmon au salmon, tunapata omega 3 pale. Sasa vitu kama vile usipovila unahafifisha mfumo wa uzazi. Usipofanya mazoezi unahafifisha mfumo wa uzazi. Kwa hiyo ili mfumo wa uzazi ufanye kazi sawa sawa, ni lazima ule vyakula vinavyoenda kurutubisha, kama ni via, kama ni uzalishaji wa zile hormones au kama ni zile sperms, zile mbegu za kiume, basi ule vyakula vya aina hiyo. Lakini pia ufanye mazoezi ili kufanya mifumo yako ifanye kazi vizuri.
Asante Mwalimu Pius Muremi katika kipengele hicho cha vitu gani ambavyo vinaathiri mfumo huu wa uzazi. Mbali na hayo ambayo umezungumza, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania, sauti ya matumaini kwa watu wote, kama ndio unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Afya na Raha. Leo tunazungumzia mfumo wa uzazi, lakini tunakwenda mbali zaidi kuangalia ni vitu gani vinavyoathiri mfumo huu wa uzazi, lakini pia mazoezi gani yanasaidia mfumo huu wa uzazi kuweza kufanya kazi vizuri kama jinsi ulivyoweza kukusudiwa. Mimi ni Mila James. Bado tunaendelea na mada yetu ya mfumo wa uzazi. Mwalimu, pengine labda tupate ulijaribu kuwa unagusia kidogo maradhi ambayo yanaathiri, ukazungumza kuhusiana na shinikizo la juu ama la chini la damu, lakini pia ulizungumzia kuhusiana na maradhi kama ya kisukari. Hebu tuambie hapo ni kwa jinsi gani maradhi kama haya yanaweza yakaathiri na mengineyo kama hayo yanaweza yakaathiri mfumo huu.
Ni kweli kabisa. Mbali na mtindo mbaya wa maisha, mbali na kula vibaya, lakini pia kuna maradhi ambayo tayari ukiwa nayo mwilini yanaathiri mfumo wa uzazi, ikiwa ni pamoja na hiyo shinikizo la damu, ikiwa ni pamoja na kisukari na kadhalika na kadhalika. Lakini pia yapo magonjwa ya wanasema sexual transmitted disease, STD. Kwa hiyo haya maradhi pia unaweza ukawa unakula vizuri, unafanya mazoezi, lakini pia ukipata haya maradhi kama hizi STDs, haya maradhi yanayotokana na ngono, yanaweza yakaathiri pia via vyako vya uzazi na ukashindwa kutunga mimba, aidha ni mwanaume au mwanamke, basi ukawa mfumo wako umeuvuruga.
Na ngono.
Sasa tuanzie kwa huyu mtu anayeumwa shinikizo la damu. Tumesema ili huyu baba aweze kuwa na uwezo wa kutungisha mimba, ni lazima mfumo wake wa mzunguko wa damu na upumuaji uwe sawasawa, respiratory cardiovascular system. Huu mfumo ni lazima uwe sawasawa kwa sababu sayansi inatuambia via vya kiume vinawezeshwa na mzunguko wa damu kufikia uasili unaotakiwa. Sasa kama huyu mtu ana shinikizo la damu, maana yake ana tatizo katika mishipa yake, usafirishaji wa damu na mgandamizo uliopo. Kwa hiyo huyu mtu kukuta anapata mzunguko mzuri wa damu, mtu mwenye shinikizo inakuwa ni shida, kwa sababu kama ana shinikizo la damu la chini au la juu, basi mzunguko wake wa damu una shida. Na kwa sababu una shida, unapokuwa haupo katika hali ya labda tendo la ndoa, kwa kawaida via vya uzazi vya mwanaume vinakuwa viko nje ya mzunguko wa damu. Kuna aina mbili ya mzunguko wa damu. Kuna mzunguko wa damu ambao mwanaume anapotaka kufanya tendo la ndoa, basi kuna vitu vinaji switch, mzunguko wa mwili wa damu unapita katika vile via vya uzazi kusababisha ule uasili ukamilike. Sasa kama mzunguko wako wa damu hautakuwa sawasawa, maana yake kupata ule uasili mzuri kwa huyu mwenye shinikizo la damu hautafikia kiwango kinachotakiwa. Lakini vile vile hawezi kuwa na uwezo ile tunaita endurance. Kama utakumbuka kwenye zile components nne za fitness, lazima mtu awe na endurance, uwezo wa kutenda jambo kwa muda mrefu, strength, awe na nguvu, muscular strength, lakini pia awe na speed, lakini pia flexibility.
Components ya fitness, endurance, strength, yeah.
Zile component nne, zile aina nne za kumfanya mtu awe fit, akipungukiwa kimoja tayari fitness level yake inashuka. Na kama fitness level yake imeshuka au kiwango cha fitness kimeshuka, maana yake hata via vyake vya uzazi havitakuwa katika kile kiwango kinachotakiwa kuweza kutenda lile jambo, lakini pia uwezo wa kuweza kutungisha mimba kwa yai la mama. Kwa hiyo tunasema huyu mwenye shinikizo la damu, kikubwa kuliko vyote tulikwisha sema na tulikwisha toa tiba ya mtu anayepata shinikizo la damu. Ukipata presha yako imepanda, fanya mazoezi. Ukinywa maji na ukianza kufanya mazoezi, una regulate, unasababisha ule shinikizo lako la damu linakwenda sawa sawa. Na kama shinikizo la damu likienda sawa sawa, maana yake nini? Mzunguko wako wa damu utakuwa vizuri.
Vizuri.
Mzunguko wa damu ukiwa vizuri, maanake via vya uzazi inapotakiwa vifanye kazi, vitafanya kazi kwa usahihi. Mtu wa kisukari Habari gani?
Mm.
Mtu wa kisukari ni kwamba tunasema mtu wa kisukari ni kwamba yeye sukari inaitwa ni blood sugar au blood glucose imezidi. Yaani sukari imezidi kwenye damu, lakini sukari haina uwezo wa kuingia kwenye chembe chembe zile za mwili.
Mm. Mm.
Ili ziweze kuingia katika ile chembe chembe za mwili, ziweze kuupa mwili nguvu. Huyu mtu wa kisukari unakuta ana sukari nyingi kwenye damu, lakini mwili wake uko weak, kwa sababu chembe chembe hai za kwake hazina sukari ambayo inaweza kuingia mule ndani na kuweza kupasuka kuleta ile energy generation au kuzalisha nguvu.
Mhm.
Sasa nguvu ambayo tulijifunza kwenye ile somo, nguvu zinazozalishwa ndio zinaweza kumfanya huyu mtu awe na nguvu ya kuweza kutenda tendo la ndoa.
Mhm.
Lakini anapokuwa hana ule uwezo wa maso zake, seli zake hazina nguvu kwa sababu sukari haina uwezo wa kuingia tena ndani ya chembechembe hai za kwake, huyu mtu atakuwa wiki.
Mm.
Na anapokuwa wiki, tumekwisha sema ili via vya uzazi vifanye kazi ni lazima mzunguko uwe sawasawa wa damu, lakini pia mwili uwe na nguvu, muscular strength.
Mm. Mm.
Sasa kama hana hivi vitu, manake via vya uzazi vya huyu mwanamume au huyu mwanamke vitakuwa wiki, na vikishakuwa hafifu, manake hatakuwa na uwezo wa kumaliza lile tendo au pia kuweza kutungisha mimba. Kwa hiyo haya maradhi pia ni mojawapo ya vikwazo vinavyoweza kufanya huu mfumo usiweze kutenda kazi kama jinsi Mungu alivyotuumba. Pia tulisema kuna STDs, sexual transfer.
Sexual transmitted disease.
Ya, haya maradhi ambayo yanatokana na ngono, haya yanaweza kwenda kuathiri vile via vya uzazi.
Ya ngono ndio. Mm. Mhm.
Sasa yakishaviathiri labda kwa njia moja au nyingine, utendaji wa vile via vya uzazi vitakuwa hafifu. Labda zile njia zimeliwa na wadudu, labda tu hazijaliwa na wale wadudu, lakini pia hizi njia haziko katika kile kiwango kinachotakiwa kupitisha, kama ni zile mbegu, kama ni nyumba ya uzazi tayari zile kuta zimepata athari, zimeharibika.
Zimeharibika. Mm.
Kwa hiyo utakuta uzalishaji wa zile kemikali pale ni wa tofauti. Kwa hiyo hata kile ile yai linavyokuja pale katika nyumba ya mimba pamoja na mbegu za baba zinapokwenda kukutana pale, zitakuta tayari hali ya hewa pale sio sawa sawa. Maana yake nini? Yale mayai yatakufa, na zile mbegu zitakufa. Kwa hiyo utakuta uzalishaji pale au mating ile au kutengeneza yule mtoto itakuwa ni shida. Kwa hiyo pale panapotokea tayari kuna vitu ambavyo sio sawa sawa, mfumo utashindwa kutoa matokeo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo uzalishaji hautakuwepo. Kwa hiyo tunasema pamoja na kutokula vizuri, pamoja na kuishi maisha bwete, lakini pia maradhi yapo yanayosababisha huu mfumo usifanye kazi kama Mungu alivyotuumbia.
Asante. Sasa mwalimu, tupeleke kwenye mazoezi ambayo sasa tumekwisha gundua hapo mfumo huu umeingiliwa tayari na maradhi, tumegundua tayari mfumo huu umepata hitilafu. Sasa tunataka twende kwenye mazoezi. Ni mazoezi gani ambayo yanaweza yakaurejesha huu mfumo katika utimamu wake?
Swali zuri sana. Kama wasikilizaji wetu na watazamaji watakumbuka, mazoezi makubwa yanayotakiwa kufanya katika mwili ni matatu.
Mm.
Zoezi la kwanza ni cardiovascular exercise, mazoezi yanayohusisha kuamsha mfumo wa upumuaji, mfumo wa mzunguko wa damu, na kadhalika.
Mm.
Hii inaitwa respiratory cardiovascular system, na ambayo tulisema katika huu mfumo mazoezi kama ya kuruka kamba, kukimbia, kutembea, kuendesha baiskeli,
Mm. Mm.
hayo yote yanaingia katika respiratory cardiovascular exercise.
Exercise.
Kwa hiyo mazoezi kama hayo yanaurekebisha huo mfumo, na tumesema huu mfumo ni muhimu sana katika via vya uzazi ili kukamilisha tendo la ndoa, ili kukamilisha utungaji wa mimba. Lakini pia haya mazoezi ya cardiovascular yanasaidia Mwili usiwe na deposit za mafuta au mwili usiwe na unene, usiwe na mafuta yaliyozidi. Kwa sababu unapofanya mazoezi haya, chakula ulichokula kimegeuka, kimekuwa wanga kwa mfano kila au sukari, vinageuka vinakuwa mafuta.
Ndio, ndio.
Lakini unapofanya mazoezi yale mafuta unayachoma. Unapoyachoma mwili wako hautabakia na kiwango kikubwa cha mafuta. Kwa hiyo mwili wako utakuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunasema mazoezi yanayoweza kurekebisha huu mfumo wa uzazi ni cardiovascular exercise. Tunakuja kwenye mfumo wa strength exercise au resistance. Tulisema ili via vya uzazi vifanye kazi sawa sawa, kuna mfumo wa misuli. Na misuli ili iweze kuwa na nguvu au strength, kwenye fitness components tulisema kuna strength
Ndio.
au nguvu, wengine wanaita stamina, vyovyote. Ili huyu mtu awe na stamina kwenye misuli yake, ni lazima afanye mazoezi yanayohusu misuli, kuipa misuli nguvu. Ni sawasawa na kusema unapiga push up zako, unapiga squats zako, kaa chini, kaa inuka, kaa inuka.
Kaa inuka, ndio.
Hiyo yote ni mazoezi yanayohusu misuli, na tulisema huu mwili unashirikiana. Msuli huu ukiwa sawasawa, msuli huu ukiwa sawasawa, msuli huu ukiwa sawasawa, hata huu utakuwa sawasawa. Lakini huu msuli ukiwa hafifu, huu ukiwa hafifu, na huu ukiwa hafifu, na huu utakuwa hafifu. Kwa hiyo mwili unaambukizana. Kwa hiyo tunasema katika via vya uzazi ile misuli itakuwa hafifu au itakuwa weak kwa sababu misuli mingine na yenyewe iko hafifu. Kwa hiyo tunasema utafanya mazoezi ya cardiovascular system, cardiovascular exercise, lakini pia utafanya mazoezi ya strength exercise au resistance.
Strength exercise. Ndio.
Kama mtu anakwenda gym kuvuta zile mashine za nani nzito ni sawa, lakini hata ukikaa nyumbani fanya mazoezi yako ya push up. Kwa hiyo tulisema kwa wale wana beginners unaweza ukaanza kufanya push up kwenye ukuta mita 1, unasogea nyuma mita 2, una push ili kwa ajili ya upper body, kwa ajili ya mwili wa juu. Lakini chini tukasema kwa huyu mtu ambaye anaweza hawezi kutembea kwenda mbali, basi apige squats, kukunja, kukaa na kuinuka, kukaa na kuinuka. Muscles zikipata nguvu, misuli ikipata nguvu ya chini na misuli ya juu ikipata nguvu, basi via vya uzazi na vyenyewe vitapata nguvu. Lakini flexibility pia, lazima unapofanya haya mazoezi ujinyooshe, mwili ujinyooshe. Via vya uzazi pia vinahitaji mnyumbuliko, vinahitaji kujinyoosha. Sawa? Kwa sababu maeneo haya ya kiuno ndio penye via vya uzazi kwa mwanaume na mwanamke. Lakini kwa mwanamke vimepanda na juu hapa kwenye kifua kwa ajili ya maziwa, kwa ajili ya kunyonyesha mtoto. Kwa hiyo hivi via vya uzazi vinahitaji haya maeneo ya nyonga yanyumbulike. Yanapokuwa yananyumbulika, maana yake hata kama ni mama kwenye via vyake vya uzazi, maana yake hata yule mtoto au baada ya kutungwa mimba, basi yule mtoto ataishi sawa sawa. Sawa. Na huyu baba wakati atakapokuwa anafanya lile tendo la ndoa, mimba inapotungwa, basi atakuwa amelifanya kiusahihi kwa sababu mwili wake utakuwa flexible. Lakini pia misuli yake itakuwa sawa sawa. Na kwa sababu misuli itakuwa sawa sawa, basi na kwa sababu tumesema tendo la kumfanya mwanaume apate uasili wake inatokana na mzunguko wa damu, basi kama mzunguko wa damu utakuwa umekwisha rekebishwa kwa mazoezi ya cardiovascular exercise, basi ule uasili wa mwanaume utafikiwa kiwango kinachotakiwa. Na baada ya hapo, basi tunaamini haya mazoezi matatu tuliyoyasema yatakuwa yamemsaidia sana huyu mtu ambaye aidha alikuwa na shida na mfumo wa uzazi au yuko katika maandalizi ya kutumia mfumo wa uzazi, labda anakwenda kuoa au kuolewa, basi ni vizuri akawa anafanya haya mazoezi yote yamfanye awe fit, lakini pia aweze kuwa mzalishaji au mzalishwaji kulingana na Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo mazoezi ambayo tunayarudia kwa kifupi, ambayo yanarekebisha mfumo wa uzazi ni cardiovascular, respiratory cardiovascular exercise, mazoezi yanayohusisha mfumo wa upumuaji, mzunguko wa damu, moyo wako unadunda vizuri, lakini mishipa pia ambayo inapita kule, mishipa ya damu iwe wazi, na kiwango cha damu kinachosafirishwa kwenda kwenye via vya uzazi kiwe kinachotakiwa.
Kwa hiyo utakuta kama kiwango kinakwenda ni kidogo, basi ule uimara wa uasili wa mwanaume hautakuwa umefikia kiwango. Lakini pia hata kina mama anapokuwa hakufanya mazoezi, basi via vyake vya uzazi havitapata vile vichocheo vinavyotakiwa.
Ndio.
Yeye aidha katika kuzalisha yai, yeye aidha katika kusafirisha lile yai liende katika nyumba ya mimba, lakini pia utunzaji, kama mimba itakuwa imetungwa, utunzaji wa yule mtoto. Kuna vichocheo mule ambavyo vinatakiwa prolactin kwa mfano, kuna tumesema kuna oxytocin. Prolactin na oxytocin ni vichocheo ambavyo vinazalishwa kumsaidia huyu mama tayari ni mjamzito anapokwenda leba au katika kujifungua kule, namna gani via vyake vitakavyo tanuka ili mtoto aendelee kuishi sawa sawa, lakini pia wakati wa kujifungua ajifungue salama na bila matatizo. Lakini pia huyu mama anayefanya hizi exercise, cardiovascular respiratory system, endocrine system au mfumo wake wa vichochezi utakapokuwa unatoa vichochezi vizuri, anapata balance ya kitu kinaitwa endorphin au happiness hormone au ile kichocheo cha raha. Atakapokwenda leba akiwa na kiwango kizuri cha kichocheo cha raha, ina maana ile stress hormone yake itashushwa.
Chara.
Msongo wake wa kwamba mimi ninaenda kujifungua na nini utashuka. Ukishuka, huyu mtu atakuwa hana wasiwasi. Tunasema kuna vitu vinaitwa adrenaline na noradrenaline glands. Hizi ni vile vichocheo ambavyo ni vya wakati mtu anastuka, kuna jambo geni linatokea, anaweza akafanya vitu vya ajabu ajabu. Tayari pia pale kuna balance ya uzalishaji wa hizo adrenaline. Kwa hiyo tunasema uzalishaji wa hivi vichocheo vitamfanya huyu mama ambaye anakwenda leba awe stable, asiwe na wasiwasi, lakini pia afanye ajifungue kwa salama na amani kuliko yule mama ambaye hakufanya mazoezi. Uzalishaji wa vichocheo vyake utakuwa hafifu. Kwa hiyo utakuta kama ni zile wanaita labda ni uchungu, unaweza ukawa wa kupita kiasi. Kuna vitu kama kifafa cha mimba, wanasema kifafa cha mimba kinatokana na pressure. Kama huyu mama ni mjamzito lakini pia alikuwa na pressure, basi mwisho wa siku anaweza akapata kifafa cha mimba. Sasa kama alikuwa anafanya mazoezi, maana yake kitu kinaitwa shinikizo la damu halipo. Tumekwisha sema namna gani unaweza kuliondoa kwa mtindo wa maisha. Ukiweka mtindo wako wa maisha vizuri, maradhi haya ambayo yanatokana na mtindo wa maisha tuna uwezo wa kuyaondoa, aidha kuyazuia au kama tayari yalikuwepo kureverse, kuyatoa kwa kunywa maji, kwa kufanya mazoezi angalau nusu saa kwa siku, kwa wiki.
Asante mwalimu, tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu sasa siku ya leo, hebu tuangalie pengine upande wa vyakula, maana tumemaliza kuangalia mazoezi. Ni vyakula gani sasa ambavyo vinaweza vikarejesha mfumo huu ukakaa vizuri?
Viko vyakula vingi, lakini leo naweza kuongelea vyakula vinne au vitano. Kwanza, mboga za majani. Mboga za majani ambazo zina majani ya kijani, tunasema vile vinatusaidia sana kutupa madini ya chuma. Iron au folic acid tunapata sana katika mboga za majani. Lakini pia kuna vitamin A mule ndani. Ila unapokwenda kwenye kitu kama cabbage pia ina vitamins ambazo ni nzuri, zinasaidia sana katika via vya uzazi. Kumbuka tuliwahi kujifunza kwenye mboga aina za cabbage. Kuna kwenye uzalishaji wa nitric oxide au ile hewa inayokwenda kulainisha mishipa ya damu pamoja na mishipa ya hewa. Aina za mboga kama cabbage zinazalisha kitu kinaitwa nitrate, ambayo ikiingia huko ndani inakutana na kemikali, inaweza kuzalishwa nitric oxide ikasababisha mishipa ya huyu mama ambaye ni mjamzito au ya huyu baba ambaye anataka kwenda kutungisha mimba, uzalishaji ukawa sawasawa, kwa sababu kiwango cha nitric oxide kiko vizuri. Lakini pia kuna kitu kinaitwa salmon au ni mbegu ambazo zinaweza kukupa mafuta, unapata omega 3. Omega 3 ni nzuri kuanzia katika kukuza ubongo na mahitaji ya mafuta yote yanayotakiwa mwilini. Katika via vya uzazi pia kuna ulainisho fulani ambao unatakiwa. Kwa hiyo omega 3 inatakiwa.
Mm.
Kwa hiyo unapokula, tuseme huyu mama au huyu baba anapokula balanced diet ambayo pia inahusisha citrus fruits au matunda ya aina ya machungwa, machenza,
Machungwa. Mm.
pineapple, nini, nanasi, anapata vitamin C.
Nanasi.
Na tulisema vitamin C ndiyo ambayo inakwenda kuimarisha zaidi kinga zako za mwili, body immunity. Na huyu hasa huyu mama ambaye anakwenda kutuzalia mtoto, kinga zake zinatakiwa ziwe juu sana, kwa sababu tunasema katika maziwa anayokwenda kumnyonyesha mtoto, kinga za mwili ndizo zinazokwenda kuwa kwa wingi pale, ili mtoto anayezaliwa aweze kunyonyeshwa maziwa yatakayoweza kumpa kinga.
Mtoto. Ndio.
Kwa hiyo huyu mama kama anakula vyakula vinavyoenda kuzalisha kinga za mwili kwa ziwe sawa sawa, maana yake hata ile lactation period au lactation katika kipindi chake cha kunyonyesha atakuwa anapeleka virutubisho vinavyotakiwa kumnywesha mtoto ili atoke na kinga sahihi za mwili.
Mm.
Na ndio maana utakuta wataalamu wanakuambia basi mtoto anyonye maziwa ya mama tu ndani ya miezi 6 bila kula kitu.
Mm. Mm.
Hii yote ni kuimarisha huu mfumo wa mwili wa huyu mtoto uwe sawa sawa. Na kingine tunaweza tukasema, tumesema matunda ambayo ni ya citrus fruits, matunda na kadhalika, lakini pia aweze kupata wanga, lakini wanaita organic, apate wanga ambao ni nafaka nzima, nafaka halisi.
Sasa machungwa. Mm. Mm.
Tuachane na bidhaa za supermarket, tuachane na bidhaa za madukani, tupike vyakula ambavyo ni asili.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye anataka kutengeneza mfumo wake mzuri wa uzazi, ale vyakula vya asili, ale mboga mboga, lakini sio mboga marehemu, mboga mboga marehemu, mboga ambazo ni sahihi.
Mhm.
Sasa hivi badala hata ya kusema uchemshe dakika 5-6, kuna watu wamegundua kabisa kitu kinaitwa smoothie. Unachukua mboga zako unaziosha vizuri.
Mm.
Jana nimepata juisi moja nzuri sana. Yule bwana hatumii maji completely.
Mm.
Kwa anachukua kama ni parachichi, kama ni nini, lakini sukari yake anaweka kwa kuweka nanasi. Kwa atachukua parachichi, ataweka papai, ataweka matunda yote yanayotakiwa, sijui kama ni nini, passion, lakini mwisho anasema sukari yangu mimi ni nanasi. Kwa anakata nanasi anaweka mule na brand, kwa unapata juisi moja nzuri. Hasa smoothie ni nini? Mboga mboga hizi unaziblend.
Mm.
Kwa Kiswahili what is blending?
Mm. Unazisaga.
Unazisaga kwa kutumia ile mashine ya kusaga.
Mm.
Ukishasaga zile mboga zako, unatumia kama ni nanasi, kama ni machungwa, unapata taste nzuri, unakula, unapata virutubisho 100%.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi, huyu mama au huyu baba ambaye anaingia katika swala la kutaka kuzaa, ni lazima mfumo wake urekebishe kwa kula vyakula ambavyo ni asili, vyakula vyenye virutubisho vinavyoweza kurutubisha mbegu za baba na mayai ya mama yawe sawasawa na yazalishwe kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu pia ukiwa na mbegu ambazo haziko katika kiwango kinachotakiwa, uzalishaji hautakuwepo.
Mm. Mhm. Mm. Mwalimu, mimi nakushukuru sana, ni vile tu muda ndio unatutupa mkono. Pengine labda karibu kwa mawasiliano.
Labda ningewaachia neno moja ambalo nampenda mama mmoja, Mama White, ambaye tunaamini anajua sheria za asili za afya.
Mm.
Labda ningetoa hii nukuu ingewasaidia sana wasikilizaji. Ni katika kitabu cha Counsels on Diet and Food. Huyu mama anasema tunapofanya kila tuwezalo kwa sehemu yetu sisi wanadamu ili kuwa na afya bora, basi na tutarajie kuwa na matokeo mazuri sana yatafuatia. Na tunaweza kumwomba Mungu kwa imani kubariki juhudi zetu kwa ajili ya uhifadhi wa afya. Kisha atajibu maombi yetu, ikiwa jina lake linaweza kutukuzwa kwa hilo. Lakini hebu wote waelewe kuwa wanayo kazi ya kufanya. Mungu hatatenda kwa njia ya kimiujiza ili kuhifadhi afya ya watu wanaochukua mwendo wa uhakika wa kujiingiza katika magonjwa.
Mm.
Ukiwa na maisha bwete, utafungulia magonjwa. Sasa hii Mama White amesema ukubali makini wa sheria za asili ambazo Mungu alitupa, Ameweka ndani yetu uthibitisho wa afya na hakutakuwa na uharibifu wa maumbile. Ina maana via vya uzazi havitaharibika, na kama ni utungwaji wa mimba utakuwa sawasawa kwa mtu anayekula vizuri na kufanya mazoezi.
Mazoezi. Asante, karibu kwa mawasiliano.
Mawasiliano yangu ni 0713 44 88 99. Tigo ya 13 44 88 99. Na kwa wanaoishi Dar es Salaam tunawakaribisha katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni kwa ajili ya kufanya mazoezi kila siku ya Jumapili saa 12:30 mpaka saa 2. Tunafanya mazoezi pale, lakini pia tunatoa masomo ya afya kama haya. Karibuni sana.
Asante Mwalimu Pius Muremi kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania, hadi kufikia hapo tumefikia ukingoni mwa kipindi chetu hiki cha Afya na Raha siku ya leo, ambapo tulikuwa tukiangalia mfumo wa uzazi na tumejifunza mengi. Tumeangalia namna ambavyo vitu vinavyorutubisha mfumo huu wa uzazi, lakini vitu vinavyoathiri mfumo huu wa uzazi. Mazoezi gani ambayo yanasaidia kuurejesha mfumo huu katika sehemu yake husika kama ilivyokuwa awali. Lakini pia mwisho kabisa tumeangazia eneo la vyakula. Vyakula gani tunapaswa kula. Kupitia elimu hii ikawe ni msaada mkubwa kwako na ikatusaidie kuipata jamii yenye afya bora ambayo inayoweza ikafanya katika swala la uzalishaji ukawa mzuri, lakini pia hata katika afya ya kumtumikia Mungu ikawa imeimarika kabisa katika kupeleka Injili. Mimi naitwa Mila Zakaria James. Tunapohitimisha kipindi chetu, mwalimu atatupatia ombi. Karibu.
Asante Baba Mungu kwa kipindi hiki kizuri cha afya na raha. Baba, ulioyataka yasikike masikioni kwa watu wako yamesikika, na tunaomba hayo machache walioyasikia yakawasaidie katika maisha yao. Basi watu wakafanye mazoezi na kula vizuri ili kuimarisha mifumo ya uzazi. Tunakushukuru kwa kuwa unakwenda kutenda, kwani tumeomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante.
Asante sana.
Yep.